Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislam, yakulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu annahu sallallahu alayhi wasallam qal la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li nafsihi hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu imani ya kweli, imani ambayo kuwa itamjenga katika hali ya kuzingatiwa kuwa yeye ni mu'min, mpaka ampendelee ndugu yake Muislamu lile ambalo kuwa yeye mwenyewe binafsi yake analipendelea katika nafsi yake. Kwa maana ampendelee ndugu yake Muislamu katika mambo ambayo kuwa ni mazuri, mambo ambayo kuwa ni yenye manufaa, yale ambayo kuwa katika nafsi yake yeye anayapenda. Ni sawa mambo hayo yakiwa ni katika maslahi al-ukhrawiya au maslahi ad-dunyawiya, ni sawa katika maslahi ya mambo ya kidunia au katika maslahi ya mambo ya akhira. Muislamu anatakikana awe mbele katika kumtakia mwenzake ya kheri, kwa maana akimkuta mwenzake ameharibikiwa katika mambo yake ya kidunia, awe anaumia, awe anahuzunika. Lakini vile vile akimkuta hayuko katika njia iliyonyooka, ametoka katika siratul mustaqim, yuko katika kufanya maasi, vile vile jambo hili liwe linamuumiza. Kwa hivyo riwaya hii pia imekuja katika riwaya ya Imamu Ahmed kwamba la yablughu abdun haqiqata al-iman hatta yuhibba linnasi ma yuhibbu linafsihi min alkhair, yani hatofikia mja ile uhakika na uhalisia hasa wa iman mpaka yeye awapendelee watu yale ambayo kuwa yeye mwenyewe anayapenda katika nafsi yake katika mambo ya kheri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaze mapenzi, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujaze imani ya kweli katika nyoyo zetu, iwe nafsi zetu tunapendelea yale ya kheri kwa ndugu zetu kama tunavyopendelea katika nafsi zetu. Wallahu tabaraka wa taala a'lam, wallahu waliyu tawfiq.